Mahakama ya wilaya ya Hanan'g mkoani Manyara imesoma hoja za awali za kesi inayomkabili aliyekuwa afisa ardhi wa wilaya hiyo Egidius Kashaga aliyehamishiwa wilaya ya Chalinze, anayekabiliwa na tuhuma za kujipatia shilingi milioni 5 kwa udanganyifu kwa kumuuzia mwananchi kiwanja ambacho si mali yake. Katika shauri hilo la jinai namba 12570 la mwaka 2024, Mwendesha Mashtaka Kiongozi wa wilaya ya Hanan'g Juma Makanda ameeleza Mei 13, 2024 mshtakiwa huyo alifikishwa kwa mara ya kwanza mahakamani hapo kwa ajili ya kusomewa shtaka lake. Juma amesema katika shtaka hilo anadaiwa Novemba 8, 2023 Christopher Mlaga ambaye ni mlalamikaji alikutana na mtuhumiwa aliyemwambia ana eneo lenye ukubwa wa mita za mraba 612 ambalo anataka kuliuza. Alieleza baada ya mazungumzo hayo mshtakiwa alifanikiwa kumshawishi mlalamikaji na kisha kumtaka aingize shilingi milioni 5 kwenye akaunti yake. Baada ya mlalamikaji kukabidhiwa kiwanja hicho baada ya kulipa fedha hizo, aliendelea kufanya shughuli za maandalizi ya ujenzi na baada ya siku 2 alipewa taarifa kutoka ofisi ya ardhi wilaya kuwa ametapeliwa. Shauri hilo limesikilizwa mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Hanan'g Arnold Kileo na kesi imeahirishwa hadi Julai 8 mwaka 2024 itakaposikilizwa tena.